Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kuendelea kufuatia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Leo tutakwenda kujifunza kitu cha ujumbe unaosema kumkufuru Roho Mtakatifu. Kumkufuru Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakufundishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini kabla ya kuendelea kwa habari ya kuangalia habari ya kumkufuru Roho Mtakatifu, ni vema tukajifunza kwamba Roho Mtakatifu ni nini. Ni vema tukajifunza Roho Mtakatifu ni nini. Na tutasoma kwenye Matendo ya Mitume 5:3-4. Matendo ya Mitume 3:5-4. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? 4. Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake hakikuwa katika uwezo wako. Ilikuweje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Bali Mungu. Kwa kwenye hii Matendo ya Mitume 5:3-4 tunaona sehemu ya kwanza mstari ule wa 3 anazungumzia Petro, anazungumzia habari ya, anamwambia Anania kwamba hukumwambia kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu, kumwambia uongo Roho Mtakatifu. Kwa Anania anawekwa wazi kwamba alimwambia uongo Roho Mtakatifu. Anania anawekwa wazi kwamba alimdanganya Roho Mtakatifu. Lakini tunaposoma hiyo hiyo Matendo ya Mitume 5:5-4, 5 mstari wa 4 anasema kwamba 5:4 inasema kwamba kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuweje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Kwa tatu inazungumzia kwamba Anania alimwambia uongo Roho Mtakatifu. Lakini nne anajaribu kufafanua kwamba anaposema Roho Mtakatifu anamwambia nini, anamaanisha nini? Anasema kwamba kumwambia uongo mwanadamu bali Mungu, bali Mungu. Kwa haya maandiko yanaweka wazi ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Narudia tena, sehemu ya kwanza Matendo ya Mitume 3 inamwambia Anania kwamba Petro anajaribu kufafanua kwamba Anania alimwambia uongo Roho Mtakatifu. Lakini hiyo hiyo Matendo ya Mitume 5:4 Petro anamwambia kwamba anamwambia Anania kwamba hukumwambia uongo mwanadamu bali Mungu, bali Mungu. Kwa Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Lakini unaposoma hata kwenye kitabu cha Mwanzo unajifunza kwamba Roho Mtakatifu alihusika hata katika uumbaji. Alihusika hata katika uumbaji. Za maandiko anasema hapa mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, na hiyo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Lakini maandiko yanaendelea kusema kwamba Roho wa Mungu alikuwa ametulia juu ya vilindi vya maji. Alikuwa ametulia juu ya vilindi vya maji. Kwa Roho Mtakatifu alihusika hata katika uumbaji. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Pamoja na kuwa tunajifunza kwamba kuna Roho Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Lakini kumbuka kwamba nani zote hizo tatu zinaanza na Mungu. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ni kama ilivyo tu mwanadamu. Mwanadamu ana roho, ana nafsi na mwili. Lakini katika uhalisia huwezi ukatenganisha vitu viwili. Vyote viwili huwezi ukavitenganisha kwamba ukaweka nafsi pale, ukaweka roho pale, ukaweka mwili pale. Vyote viko kwa pamoja. Lakini kinachotofautisha ni katika utendaji kazi. Kwa Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Lakini pia tunaposoma kwenye Wakorintho wa Waraka wa kwanza Paulo kwa Korinto, waraka wa kwanza Paulo kwa Korinto 3:16 anasema hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kwa maandiko anasema kwamba sisi tumekuwa Roho wa Mungu, na wote tunajua kwamba tulipompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, Roho Mtakatifu aliingia ndani yetu. Roho Mtakatifu aliingia ndani yetu, na maandiko amesema kwamba sisi ni hekalu la Mungu. Sisi ni hekalu la Mungu. Nani aliyopo ndani yetu ni Roho Mtakatifu. Maandiko anaweka wazi kwamba sisi ni hekalu la Mungu na kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Kwa Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Lakini jambo lingine la pili ambalo tunatakiwa kujua ni maana ya kukufuru, kwamba ni vyema tukajua kukufuru ni nini, kwa sababu kichwa cha ujumbe ni kumkufuru Roho Mtakatifu. Kwa tunapozungumzia habari ya kukufuru tunamaanisha nini? Kukufuru maana yake ni kutukana. Kukufuru maana yake ni kuzungumza vibaya. Kukufuru maana yake ni kudharau. Kukufuru maana yake ni kudhihaki. Kukufuru maana yake ni kukashifu ile imani au kitu ulichokijua hapo mwanzoni na kukiamini na kukikubali. Narudia tena, tunapozungumzia habari ya kukufuru, kukufuru ni kutukana. Kufuru ni kutukana, ni kuzungumza vibaya, ni kudharau, ni kudhihaki na kukashifu ile imani au kitu ulichokijua hapo mwanzoni na kukiamini au kukikubali. Hiyo ndio kukufuru. Narudia tena, kukufuru maana yake ni kutukana, kuzungumza vibaya, kudharau, kudhihaki na kukashifu ile imani au kitu ulichokijua hapo mwanzoni na kukiamini au kukikubali. Kwa tunapozungumzia habari ya kumkufuru Roho Mtakatifu, maana yake ni kumwasi Roho Mtakatifu. Maana yake ni kumtukana Roho Mtakatifu. Maana yake ni kumzungumza vibaya Roho Mtakatifu. Maana yake ni kumdharau Roho Mtakatifu. Maana yake ni kumdhihaki Roho Mtakatifu. Maana yake ni kumkashifu Roho Mtakatifu. Kumkashifu Roho Mtakatifu. Kumkashifu Roho Mtakatifu. Kumkashifu Roho Mtakatifu. Au tunapozungumzia habari ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni kumwasi huyo Roho Mtakatifu kwa kugeuka na kuwa kinyume naye, huku ukizikana na kuziponda kazi zake, na kuziponda kazi zake, na kuziponda kazi zake. Kwa kumkufuru Roho Mtakatifu. Kumkufuru Roho Mtakatifu ni kumkufuru Roho Mtakatifu ni kumtukana Roho Mtakatifu. Kumkufuru Roho Mtakatifu ni kumwasi Roho Mtakatifu. Kumkufuru Roho Mtakatifu ni kumdharau Roho Mtakatifu, ni kumkashifu Roho Mtakatifu. Ni kumkashifu Roho Mtakatifu. Ni kumkashifu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu. Sasa Mathayo 12:21 mpaka 32 mpaka 32. Mathayo 21, 12, Mathayo 12:21 mpaka 32. Wakati ule akaletwa mtu mwenye pepo, kipofu naye ni bubu, akamponya, hata yule bubu akanena na kuona. 23. Makutano wote wakashangaa, wakasema, huyu siye mwana wa Daudi? Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli mkuu wa pepo, mkuu wa pepo. Narudia tena, Mathayo 12:21 mpaka 33. Wakati ule akaletwa mtu mwenye pepo, kipofu naye ni bubu, akamponya, hata yule bubu akanena na kuona. Makutano wote wakashangaa, wakasema, huyu siye mwana wa Daudi? Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli mkuu wa pepo. 31. 31 asema, kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila Kwa kumkufuru Roho Mtakatifu hawatasamehewa. 32. Na mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa, wala katika ule ujao, wala katika ule ujao. Kwa hiyo tunaona habari za Yesu Kristo jinsi alivyokuwa anajaribu kuzungumzia habari ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Tukianza ile mstari hiyo Mathayo 12 kuanzia 21, tunaona jinsi ambavyo Yesu aliletewa mtu mwenye pepo, kipofu naye ni bubu, na Yesu akamponya. Na Yesu akamponya. Yule mtu akanena na kuona. Mkutano wakashangaa wakasema kwamba huyu siye mwana wa Daudi. Wakasema huyu sio mtoto wa Daudi. Lakini maandiko yanasema kwamba Mafarisayo waliposikia walisema huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli mkuu wa pepo. Na Yesu alijaribu kuelezea vitu mbalimbali pale kwamba ufalme ukifitinika wenyewe hauwezi kusimama. Kama shetani akimtoa shetani mwenzake, ufalme huo lazima utasambaratika tu. Najaribu kuweka kwa maneno yangu. Najaribu kuweka kwa maneno yangu. Kwa Yesu alijaribu kuelezea kwa kirefu pale kwamba shetani hawezi kumtoa shetani. Ufalme hauwezi kufitinika wenyewe. Hauwezi kufitinika mwenyewe. Lakini 31 hiyo Mathayo 12:31, sasa Yesu anajaribu kuelezea, sema kwa sababu hiyo nawaambia kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho Mtakatifu hawatasamehewa. Na kwa nini Yesu alisema maneno haya? Ni kwa sababu ya maneno ya Mafarisayo waliyosema, ambao walizipinga kazi za Roho Mtakatifu, walizikashifu kazi za Roho Mtakatifu, walizikashifu kazi ya Roho Mtakatifu. Walisema kinyume na kile ambacho Roho Mtakatifu alikuwa akifanya. Walizikana kazi za Roho Mtakatifu, waliziponda kazi za Roho Mtakatifu. Aliyemponya yule mtu aliyekuwa na, aliyemfungua yule mtu aliyekuwa na mwenye pepo, kipofu na bubu, ni Roho Mtakatifu aliyekuwepo ndani ya Yesu. Lakini Mafarisayo wakazipinga zile kazi za Roho Mtakatifu, wakazidharau zile kazi za Roho Mtakatifu, wakaziponda zile kazi za Roho Mtakatifu na kusema kwamba hatoi pepo ila kwa Beelzebuli mkuu wa pepo, mkuu wa pepo. Na ndicho kilichompelekea Yesu kujaribu kusema kwamba kwa sababu hiyo kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho Mtakatifu, kwa kumkashifu Roho Mtakatifu, kwa kumdhihaki Roho Mtakatifu, kwa kumdhihaki Roho Mtakatifu, kwa kumzungumza vibaya Roho Mtakatifu, kwa kumdharau Roho Mtakatifu, kwa kumdharau Roho Mtakatifu, hawatasamehewa, hawatasamehewa. Lakini sasa tumeangalia kwamba Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba dhambi yoyote ya kumkufuru Mungu, hakuna mtu atakayesamehewa kwa kumkufuru Mungu, kwa kumkashifu Mungu, kwa kumdharau Mungu, kwa kumtukana Mungu, hawezi kusamehewa. Hawezi kusamehewa kwa sababu tumejiona kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Tumesoma kwenye Matendo 5:3 ambao Petro anamwambia Anania kwamba ulimwambia muongo Roho Mtakatifu. Na 4 anasema kwamba ulimwambia uongo Mungu. Kwa tunajifunza kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa Yesu alipokuwa anasema kwamba kumkufuru Roho Mtakatifu hawatasemehewa, alikuwa anazungumzia habari ya kumkufuru Mungu, kwamba yoyote atakayemtukana Mungu, yoyote atakayemzungumza vibaya Mungu, yoyote atakayemdharau Mungu, yoyote atakayemdhihaki Mungu, yoyote atakayemkashifu Mungu, hiyo dhambi haitaweza kusamehewa katika ulimwengu wa sasa wala ulimwengu ujao, wala ulimwengu ujao. Kwa tunapozungumzia habari ya kumkufuru Roho Mtakatifu, maana yake ni kumkufuru Mungu. Na tunapozungumzia habari ya kumkufuru Mungu, tunamaanisha ya kwamba kumtukana Mungu, kumzungumza vibaya Mungu, kumdharau Mungu, kumdhihaki Mungu au kumkashifu Mungu, au kumkashifu Mungu. Sasa dhambi ya namna hiyo Yesu aliweka wazi kwamba haiwezi kusamehewa.
Haiwezi kusamehewa, haiwezi kusamehewa. 32 hiyo Mathayo 12:32. Mathayo 12:32 inasema kwamba na mtu yoyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa, hatasamehewa. Kwa Yesu alikuwa anasema neno lolote, yoyote, mtu yoyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu. Na anapozungumzia mwana wa Adamu alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha Yesu mwenye mwili kama watu wengine walivyokuwa na mwili. Kumbuka Yesu alikuwa katika mwili kama wewe ulivyo na mwili, na alipitia changamoto ambazo hata sisi leo tunapitia. Aliona njaa kama sisi tunavyoona njaa. Alilala kama sisi ambavyo tunalala. Kwa alikuwa ni mwanadamu 100%, pamoja na kuwa pia alikuwa Mungu 100%. Alikuwa ni mwanadamu kama wewe. Kwa lugha nyingine, manake mtu yeyote atakayenena neno lolote ile juu ya Yesu ambaye ni mwanadamu, mwana wa Adamu, mwanadamu, mwana wa Adamu, atasamehewa, atasamehewa. Lakini bali yeyote atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao, ule ujao. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba neno lolote utakalosema juu ya mtu yoyote yule, mwanadamu yoyote yule, neno lolote utakalosema, neno, kwa sababu mtu yoyote atakayenena neno juu, neno lolote utakalonena juu ya mwanadamu mwenye mwili kama wewe, kama Yesu alivyokuwa na mwili kama wewe, ambaye alikuwa na wakati mwingine anachoka, alikuwa anaona njaa, mwenye mwili kama wewe, mwenye mwili kama wewe, hilo huyo mtu atasamehewa. Lakini atakayenena neno lolote juu ya Roho Mtakatifu ambaye ndio Mungu mwenyewe, tumeangalia kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa na hata ule ujao pia, na hata ule ujao pia. Kwa Yesu alijaribu kuweka wazi kwamba dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu haisameheki, haiwezi kusamehewa, haiwezi kusamehewa. Kwa Yesu wakati wote alivyokuwepo hapa duniani, kila alichokuwa anakitenda ni Roho Mtakatifu alikuwa anatenda ndani yake. Lakini Mafarisayo walidhihaki kazi ya Roho Mtakatifu, walizitukana kazi ya Roho Mtakatifu, walizungumza vibaya kazi ya Roho Mtakatifu, walikashifu kazi ya Roho Mtakatifu, wakasema kwamba Yesu hatoi pepo, hatoi pepo, hatoi pepo ila kwa Beelzebuli mkuu wa pepo. Na ndio maana Yesu akasema yoyote dhambi na kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho Mtakatifu, kwa maana ya kwamba kwa kumkufuru Mungu, kwa kumtukana Mungu, kwa kumkashifu Mungu, kwa kumzungumza vibaya Mungu, kwa kumdhihaki Mungu, huwezi kusamehewa, huwezi kusamehewa, huwezi kusamehewa, huwezi kusamehewa. Kumbuka, narudia tena, kumbuka kwamba Yesu alikuwa mwanadamu, alikuwa kwenye mwili kama sisi tulivyo na mwili. Alikuwa ni mwanadamu mwenye mwili kama sisi. Kwa neno lolote ambalo utalisema kwa mwanadamu mwenye mwili kama wewe, kama Yesu alivyokuwa na mwili kama sisi, na mwili kama sisi, akaona njaa kama sisi, mwenye mwili kama sisi, utasamehewa. Lakini neno lolote utakalonena juu ya Roho Mtakatifu, neno lote la kufuru utakalonena juu ya Roho Mtakatifu, neno lote la kufuru utakalonena juu ya Mungu, hautaweza kusamehewa katika ulimwengu huu wa sasa, wala katika ule ujao, wala katika ule ujao, wala katika ule ujao. Kwa tunapozungumzia habari ya kumkufuru Roho Mtakatifu, tunazungumzia habari ya kumtukana Mungu, kumzungumza vibaya Mungu, kumdharau Mungu, kumdhihaki Mungu, kumkashifu Mungu, kumkashifu Mungu, kumkashifu Mungu. Hiyo dhambi haiwezi kusamehewa. Lakini neno lolote utakalonena juu ya mwanadamu mwenye mwili kama wewe, kama Yesu alivyokuwa kwenye mwili kama wewe, anasema kwamba na mtu yeyote atakayenena neno lolote juu ya mwana wa Adamu, maanake juu ya Yesu mwenye mwili kama wewe, mwenye mwili kama wewe, anayeona njaa kama wewe, anayechoka kama wewe, utasamehewa, atasamehewa. Lakini atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu, atakayenena neno juu ya Mungu, hatasamehewa, Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa kumkufuru Roho Mtakatifu ni kumkufuru Mungu. Ukimkufuru Mungu, hiyo dhambi haiwezi kusameheka, haiwezi kusameheka, haiwezi kusameheka. Mungu ni roho. Tunaposoma kwenye Yohana 4:24 kwamba Mungu ni roho, nao wamwabudu wanatakiwa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Yesu alikuwepo kwa muda wa miaka 33 hapa mwilini, katika mwili. Watu walinena neno lolote ile juu yake, neno lolote ile juu yake, neno lolote ile juu yake, neno lolote ile juu yake. Lakini Yesu akaweka wazi kwamba lolote linalo neno juu ya mwana Adam, mwana wa Adam, mwana wa Adam, juu ya mwana wa Adam mwenye mwili kama sisi, mwenye mwili kama sisi, atasamehewa, atasamehewa. Lakini yoyote atakayenena neno lote juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa na ulimwengu ule ujao. Kwa tunapozungumzia habari ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni kumkufuru Mungu, na hiyo dhambi maandiko yamesema kwamba haitasamehewa. Lakini mtu gani ambaye anaweza kumkufuru Roho Mtakatifu? Sio mtu ambaye yule ambaye ni mchanga kiroho, ni mtu ambaye ana uelewa wa kutosha juu ya Mungu aliye hai, juu ya Mungu aliye hai. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka, tunapozungumzia habari ya kumkufuru Roho Mtakatifu, tunazungumza habari ya kumtukana Mungu, kumzungumza vibaya Mungu, kumdharau Mungu, kumudhihaki Mungu au kumkashifu Mungu, kumkashifu Mungu au kumkashifu Mungu au kuzipinga kazi za Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu, kumbuka, ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya, na Roho Mtakatifu aendelee kukumbusha haya tuliyojifunza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, jina lenye uweza. Amen.